Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani. Karibu sana kwenye mahojiano haya ambayo yatakufaa sana wewe ambaye unapenda kujifunza kuhusiana na masuala ya forex na masuala ya cryptocurrency, blockchain technology na mambo hayo, au sio? Lakini pia huyu niliye naye hapa ana habari njema sana pia kwako wewe ambaye unafanya hizi mishe, au sio? Mwezi ujao wana launch kitu muhimu sana ambacho atakieleza katika mahojiano haya. Lakini kwanza nikukumbushe kwamba wakati tunaanzaanza hapa SNS, wakati huo tunatumia rangi ya blue bahari. Huyu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilifanya nao mahojiano kutaka kujua kuhusiana na masuala haya ya forex, cryptocurrency. Wakati huo Bitcoin ndio inazungumza sana. And by the way, mimi niliwatafuteni ninyi kwa sababu ya masuala ya Bitcoin.
Yeah.
Then nyinyi ndio mkaniambia bana, sio Bitcoin tu, kuna cryptocurrency nyingi sana, kuna hii na hii na hii na hii. Anthony, inakuwaje mzee?
I say mimi niko salama kabisa.
Katika watu walio nilikuwa nawafahamu wanafanya hizi mishe na wanaendelea kukoma nayo ni wewe.
Yeah.
Aisee, hongera sana mzee.
Nashukuru sana. Kitambo kidogo.
Kitambo sana pale Mlimani City tumekaa na wana 18 ile.
2018. Yeah. Yeah, 2018.
Aisee.
Mm.
Tutaongea mengi sana, lakini kitu ambacho unapaswa ufahamu ni kwamba Anthony bwana huyu alikuwa mwalimu wa sekondari Kibiti, eh?
Yeah. Kibiti High School, yeah.
Ulikuwa unafundisha nini?
Chemistry na biology.
Sasa hivi wanafunzi wako waliosoma uliofundisha high level wengine ni madaktari au wanamaliza?
Yeah, wengi wako Bugando na maliza mwaka wa 5 sasa hizi, ila wengine wale wanasoma miaka 4 wameshamaliza.
Okay.
Kwa sababu pale nilikuwa nafundisha darasa la PCB na CBR.
Aha.
Kwa wengi wameshamaliza. Yeah, ni kitambo kidogo.
I see. Kwa mtu akikuona hivi anaweza akakuchukulia poa, kumbe mzee umefanya makubwa ukiwa shule.
Yeah, ni mwenga. Darasa langu nakumbuka darasa la CBR ni moja kama darasa ambalo alikuwa hayana division 4 kwa shule ya serikali yako.
Ah.
Kwa tulipambana sana kwa science, kutoa division 4 sio rahisi.
Yeah.
Yeah, kwa I did my good job actually.
Okay.
Yeah.
So kwa wale ambao wamesoma Kibiti high level wanamkumbuka vizuri sana. Ulikuwa unaitwa Mwalimu Anthony au mwalimu nani?
Satoni.
Mwalimu Satoni.
Yeah.
Saa ile ya cheo cha Satoni.
Satoni, yeah. Yeah.
Lakini ukikutana nao sasa hivi reaction ikoje na wanafunzi wako?
Yeah, wako inspired kwa sababu nakumbuka mimi nimeacha kazi pale wakiwa wanakaribia kufanya mtihani wa mwisho wa taifa. So watu wengi walikuwa wanajua historia yangu kwa sababu nilifika pale wakiwa wananiona.
Okay.
Wengi nimewakutaka wale wa form 5, mimi ndo naanza kazi.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nikawapeleka mpaka form 6. Alafu kabla wanavyokaribia kumaliza mtihani nikaondoka. Kwa hiyo wakawa wanaona kabisa, hey, baada ya miezi mingapi, hey, mwalimu Tony kanunua gari Trizi hivyo. Kwa sababu muda mwingi nilikuwa nikifanya seminar huwa nasafiri naenda Mwanza, naenda wapi.
Okay.
Kwa hiyo unakutana nao kule, yeah, they are getting inspired like, mwalimu uliacha kazi kweli, uliachaje kazi? Kwa hiyo wanaona sasa sometimes nasafiri, nipo Kenya, niko wapi, niko Nigeria, wanakuwa inspired kwamba kumbe inawezekana.
Okay.
Yeah.
Kwa wakati tunafanya ile interview pale Mlimani City mwaka 2018, ulikuwa una muda gani tangu uache kazi?
Pale nilikuwa bado mbichi. Yaani pale nilikuwa na kama miezi 4.
Ah.
Yeah, nilikuwa ndo nimetoka kuacha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo masuala ya forex ulianza nayo ukiwa unafundisha
Yeah, but basically mimi sana sana ni cryptocurrency. Forex nimefanya, lakini mimi sio mfani mzuri wa mambo ya forex actually.
Cryptocurrency. Aha, okay.
Siipendi actually. Japokuwa naijua lakini mimi siipendi.
Mhm. Okay.
Mimi ni purely kwenye blockchain technology, yeah, kwenye cryptocurrency na blockchain technology.
Cryptocurrency.
So kipindi kile mimi nafundisha nilikuwa nafanya vyote vyote.
Mhm.
Naendelea kufundisha kama kawaida, lakini I'm trying to look outside of the box kwamba kwa sababu mimi nilikuwa napenda kufanya kitu ambacho nitatumia tu simu na kompyuta yangu alafu niingize hela.
Okay. Mhm.
Napenda kufundisha lakini pesa, yani nilikuwa na njaa sana ya hela. Kwa hiyo nilivyokuja kujua baadaye nikaona kumbe nikidedicate muda mwingi huku naweza nika, you know, sometimes si lazima ufanye kile kitu ambacho wengi wanafanya.
Mm.
Unaweza kukuta kuna muda fulani kitu fulani ukidedicate muda mwingi kinaweza kukubenefit zaidi. So ndio maana nikaamua sasa, nikaomba kuacha kazi, hebu ni focus kwanza na mambo ya blockchain technology.
Yeah. Wakati nakutana na nyinyi ulikuwa na rafiki yako yule nani?
Mriri.
Okay.
Mohamed Mriri.
Yeye naona baadaye nikaanza kuona na ameingia kwenye biashara nyingine.
Yeah.
Lakini wakati huo nakutana na ninyi mlikuwa mmeshapiga hela nyie.
Yeah, kiasi chake. Unajua the thing is, biashara ya, I mean, ulimwengu wa blockchain technology ni ulimwengu ambao unakuwa. Si ulimwengu ambao umeshakamilika. Hata ukiangalia Bitcoin ya mwisho itatengeneza mwaka 2140.
Okay.
Kwa hiyo obviously sisi tutakuwa hatupo. Kwa hiyo ukiangalia unakuta ni project ambazo bado haziko under development. Na uzuri wa project za blockchain zote huwa zinatengenezwa with the open source code.
Yeah.
Mimi naweza nikatengeneza nikaishia hapa, hata nikifa wewe unaweza ukaja uka extend kuanzia pale ambapo hata kama hatufahamiani, uka extend tu kuanzia pale pale.
Okay.
Kwa hiyo unakuta katika kipindi kile changamoto zilikuwa ni nyingi. Biashara unapokuwa unaanza kuna trial and errors.
Kwa sometimes kama sio passion yako, ukiona errors zimekuwa nyingi unaweza uka give up. So yule mwenzangu naye aliona errors zimekuwa nyingi, baadaye akaona bwana mimi acha nikafanya biashara nyingine. Lakini mimi nikaona potential kama bado ipo, mbona kuna watu wana benefit, sisi tunakosea wapi? So nikadedicate muda wangu kwenye kusoma, ndio maana unakuta mpaka leo bado mimi naendelea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulipoingia kwenye hii na baadaye, wakati huo ulikuwa ushaanza kufundisha, ulikuwa bado?
Ah, nilikuwa bado sijaanza.
Ulikuwa bado.
Mimi kipindi naanza kufundisha nilikuwa nafanya na muziki. Unaona?
No, sizungumzii shule nani ya sekondari, kufundisha masuala ya cryptocurrency.
Baadaye aha. Eh. Aha, okay.
Maana sasa hivi si ndo mwalimu wa huko pia.
Yeah, actually yeah.
Yeah.
Kipindi kile na nani na nimeanza kufanya mambo ya cryptocurrency na kufundisha shuleni. Yaani kwa bado yani kipindi kile nilikuwa bado sijaanza kufundisha.
Aha.
Ila tulikuwa unajua kuna kipindi ukiingia kwenye biashara ikakupatia pesa sana. Unajua judgment ya biashara ya mtu huwa inategemea na matokeo ambayo yamempa. Inawezekana ni matokeo ya muda mfupi au ni ya experience ya muda mrefu. Kile kipindi si tunakutana nayo tulikuwa na excitation kwa sababu cha kwanza tuliingia kwenye masuala ya blockchain technology, especially kwenye cryptocurrency, tukiwa kwenye kipindi ambacho kinaitwa ni Bitcoin halving season. Supply ya Bitcoin kwenye market huwa inapungua kwa asilimia 50. Kwa kipindi kile bei za coin huwa zinapanda. So ndo tuliingia msimu huo, kwa tukaona tu Bitcoin inapanda tu. Yaani inapanda tu kwa sababu sisi tunaingia Bitcoin moja kwa milioni 2.5 Januari. Alafu Disemba Bitcoin moja imefika milioni 56. Kwa hata kama uliweka kaela kako kidogo unakuta una mzigo mkubwa eh.
Umepata hela nyingi. Yeah.
Alafu kulikuwa na mabiashara mengi, kila biashara ina complain, ina claim inafanya mambo ya Bitcoin and all that. Kwa hiyo ulikuwa ukiingia unabahatisha unapiga hela, kwa unaona ah, mbona kama mimi master. Lakini baadaye muda unavyokuwa unaenda kumbe kuna season nyingine ambazo ni za ajabu. Na ndio maana unakuta watu wengi wakiwa wanaizungumzia biashara, kwa mfano sisi kipindi kile tulikuwa excited kwa sababu tulikuwa tuna matokeo yote ni positive. Lakini later mambo yakaanza kubadilika kwa sababu msimu wa biashara za hizi huwa zinakuwa na matokeo tofauti. Kwa hiyo inategemea wewe umejipanga vipi. Kama hujajipanga vizuri wewe unaweza kukufilisi kabisa pia. Eh, unaweza ukafilisika na ukawa maskini wa kutupa kabisa pia.
Okay.
So ndio maana hata wakati mwingine unakuta watu wengine wanakaa wana actually ile video ambayo tulifanya 2018 watu wengi wananipigia simu. Impression yao yote ikiwa inakuja huwa wanajua kabisa yani mimi nikiingia huku natoboa, which is not true. Kwenye biashara za cryptocurrency si kwamba ndo kuna hela hivyo mtu akiingia tu pesa hii hapa. Unaweza ukaingia na ukawa maskini vile vile. Ehe, unaweza ukaingia na ukawa tajiri ukafanikiwa. Lakini there are some of the phases ambazo unatakiwa ukiingia, either cha kwanza uwe na open mind ya kujifunza kwanza kabla haujaanza kudedicate akili yako kufikiria pesa. Unajua mtu akiingia anaona ah, Sky ana SNS, kumbe na mimi naweza nikafungua YouTube channel nikafika pale. Kumbe hujui amesacrifice kiasi gani mpaka amefika hapa. The same applied kule. Sema sasa most of the people ambao wana influence kuhusu matumizi ya blockchain technology huwa wana mislead watu kwa kuonyesha kwamba huku ndo kuna hela. Lakini ingelikuwa hivyo kila mtu angekuwa tajiri. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Changamoto zipo ni nyingi, lakini the moment utakapo develop passion yako kufanya kile kitu, utazi overcome hizo challenges, then you can see the fruits.
Okay.
Yeah.
Anton, nataka turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Sitaki kuassume kwamba kila mtu ambaye anatazama hii interview anajua haya mambo. Kwa ufupi sana, nataka tuongee hizi vitu viwili.
Yeah. Yeah.
Kwanza, blockchain technology ni nini?
Okay.
Alafu utaniambia hizo cryptocurrency ziko ngapi, lakini maarufu zaidi ni zipi?
Okay. Okay.
Na tuanzie kwanza na blockchain technology. Ni kitu gani hiki?
Sawa. Sasa blockchain tunasema hii ni kama underlying system ambayo inakuja kufanya kazi katika category tofauti. Watu wengi ukimention blockchain anajua ni cryptocurrency.
Yeah.
Lakini cryptocurrency ni part ndogo sana ya blockchain. Ukizungumzia blockchain unazungumzia evolution ya different activities katika maisha ya binadamu, whether it's money, it's governance, it's business, kila kitu. Lakini kinaenda katika mfumo ambao unakuwa decentralized na transparent. Yaani hiyo ndo base kubwa ya blockchain. Kwa mfumo wa blockchain unatoa kile kitu cha kusema kwamba kunakuwa na mfumo kati wa kufanya maamuzi. Kwa mfano, leo hii ukizungumzia mambo ya pesa kwenye finance, unajua Tanzania BOT ndio sehemu ya kufanya maamuzi, kutoa data na kila kitu kuhusu mambo ya fedha Tanzania. Lakini when it comes to blockchain, system yenyewe ndio inakuwa inasema. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mtu wa kusema kwamba data ziko hivi. Wewe unaona tu kwa sababu zinakuwa recorded na zinakuwa in a public ledger na ni transparent, mtu anaweza kaona. Unaona? Lakini ukija kuzungumzia pia kwenye hiyo blockchain hiyo hiyo ina operate under preset standard condition ambayo inaitwa smart contract. Ndio kama ubongo sasa. Yaani kama tukienda kwenye simu una Samsung una nini, lakini ndani kuna kuwa na operating system labda ambayo ni Android system. Kwa hiyo blockchain ni mfumo, lakini brain yake ni smart contract. Ile smart contract ndio inakuwa na kodi za kufanya maamuzi kutokana na tukio linalokuja, kwamba if this happens then that will happen. Kwa kunakuwa hakuna mtu wa kufanya maamuzi. Kwa unapozungumzia blockchain unazungumzia generalization. Kwa ukienda kwa mfano kwenye mambo ya finance utakutana na cryptocurrency, ukienda kwenye mambo ya art na kama haya mambo ya media na nini unakutana na NFT, ukienda kwa mambo ya communication utakutana na mambo ya metaverse, ukienda kwenye mambo ya internet utakutana na web 3.0.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi, lakini vyote vinatengeneza mfumo ambao unakuwa hauna maamuzi ya mtu mmoja, lakini pia unakuwa ni transparent. Unaweza kuona hata kwa mfano kwenye mambo ya, kwa mfano umiliki wa ardhi, itakuwa system hii ardhi ya Tanzania kwa mfano yote inakuwa uploaded kwenye blockchain system ya Tanzania. Kwa mfano sisi tunatengeneza blockchain yetu. Kwa ina maana mmiliki wa ardhi yoyote yule, wewe ukitaka kununua ardhi, utakuwa huna haja ya kwenda kuona kwamba ngoja nikaonane na Sky nimuulize hii ardhi yake ina ukubwa gani na ameuza. Wewe ukiingia utaona kabisa hii ardhi ina ukubwa fulani, imemilikiwa fulani, kwa mara mwisho alikuwa mmiliki fulani, sasa hivi inamilikiwa na fulani. Kwa hiyo utaenda kuongea tu na yule. Kwa sababu kwenye blockchain sisi tunaofanya kazi ni kwamba kila kitu kikishafanyika, kama ni valid kinakuwa verified. Kikishakuwa verified kinapelekwa kwenye public ledger. Kwa hiyo kila mtu anaweza kaona. Unaona? Kwenye mambo ya kupiga kura, labda tungesema smart contract ya upigaji kura ingekuwa ni constitution. Unaona? Alafu sisi wote kwenye ile baada ya kuwa na electoral commission tunakuwa na smart contract. Kila mtu anakuwa na ID yake, candidate anakuwa na ID yake. Mimi nikipiga kura kwako, kwa mfano wewe ni candidate. Simefanya process, ile process inakuwa verified na blockchain system under smart contract codes. Ikishakuwa valid inapelekwa kwenye public ledger, kila mtu anaona. Kwa hiyo ina maana hata matokeo inakuwa sio electoral commission inaanza kusoma tena kwamba fulani kapata kura fulani. Ishakuwa pale. Yaani ikifanyika imeenda inakuwa public, kila mtu anaona. Na you cannot hack it. Kama ukitaka kuhack system ya blockchain yoyote ile, inatakiwa uhack at once 51% ya operation zote, which is not possible kwa sababu cost yake itakuwa ni kubwa kuliko utakachokipata. Kwa hiyo ni impossible, yani it's I mean practically impossible to do hacking system kwenye blockchain. Kwa hiyo that is it. Kwa hiyo kuna vitu vingi, mambo ya mahakama pia, smart contract itakuwa ni katiba. Wewe unatoa maoni, kama kuna watu wawili mnashtakiana, mimi natoa ushahidi wangu, natoa ushahidi wangu, ukiingia kwenye smart contract inafanya analysis according to the constitution. Then natoa maamuzi kutokana to the constitution, si mtu. Kwa hiyo kuna kuwa kama kila kitu kinakuwa hakina central part ya maamuzi. Ila ile smart contract ndio inakuwa ina underline maamuzi kutokana na zile kodi ambazo zimewekwa. Na uzuri wa smart contract, hata wewe ambao umeitengeneza huwezi kuibadilisha. Na ndio maana smart contract zote ambazo ziko verified zinakuwa hazina backdoor. Kwa hiyo ikishatengenezwa, hata wewe uliyetengeneza you cannot do anything. Yaani ikishawekwa imewekwa. Unaona? So that is how it is with that blockchain.
Okay.
Sasa basically watu wengi wamefocus sana kwenye cryptocurrency. Na cryptocurrency is a very challenging stuff. Na kwa mtu ambaye ukutana naye 2018, 17 ukimuuliza kuhusu crypto na saizi ambaye yuko saizi, kama ulisoma 2017 ukaamua kustart, ukaja saizi tena ukaamua kusoma, mtu mwingine anayesoma mpaka saizi, mkikaa mnaweza mkaa mnaongea vitu viwili tofauti.
Vitu vimechange tayari.
Yaani vitu vinabadilika sana. Kwa mfano kwenye cryptocurrency, tukizungumzia blockchain kwenye cryptocurrency, cryptocurrency ni mfumo wa fedha ambao sasa huo mfumo wa fedha unakuwa hauna mmiliki wa mtu fulani. Kwa mfano ukienda kwenye fiat currency, nikisema dola unajua ni ya USA. Nikisema rand ni ya South Africa, GBP ni labda ni ya Britain. Lakini nikisema Bitcoin huwezi kusema ni pesa ya wapi. That's a global money. Na matumizi yake na kupanda kwa thamani yake imekuwa very influenced na nchi nyingi, japokuwa watu wengi wanakuwa pengine labda kipindi cha nyuma walikuwa wanakataa, lakini the biggest advantage ya crypto, there is no inflation kwenye crypto. Unajua kwenye hizi hela za kawaida purchasing power ikipungua, si mnaweza mkaprint hela nyingine. Lakini huku kama Bitcoin ziko milioni 21 ndio hizo hizo. Kwa ina maana hata kama nyinyi mtazinunua, ile pesa mnayoweka itakuwa kama liquidity, inaenda kuongeza tu, kwa sababu inakuwa inajigawanya kwenye coin zile zile zilizopo. Kwa mfano ninavyoongea na wewe sasa hizi kuna crypto kama I mean kuna cryptos 18,000 kama 800 plus.
Aina.
Cryptos Kuna coin na tokens.
Okay.
Umeona? Kwa crypto zote ukichukua kiujumla ziko zaidi ya coin 10,000 na I mean zipo zaidi ya cryptos 18,800 plus. Ambapo katika hizi cryptos kuna coin na token. Ukizungumzia coin unazungumzia zile cryptos ambazo zinatumia network yake kufanya transaction. Kwa mfano leo Bitcoin ni coin kwa sababu ina blockchain yake, ina network inaitwa blockchain, Bitcoin blockchain.
Kama Bitcoin nini?
Kuna nyingine inaitwa Ethereum ina ERC20. Kuna nyingine inaitwa Tron ina TRC20. Kuna nyingine inaitwa Binance Coin ina Binance Smart Chain. Kwa hizo ni coin kwa sababu zinakuwa na network yake.
Ile inayosikia nani Elon Musk anaiongelea sana Doge.
Doge ni token.
Okay.
Haina network yake. Inatumia network za coin nyingine kufanya transaction. Yes.
Okay.
Na pili, lakini pia kuna hizi coin nyingine ambazo tunazitaga ICO, ambao ni initial coin offering. Ni coin ambazo zinakuwa bado hazijaingia sokoni. Kwa watu wanakuwa kama wanazifanya crowdfunding, wanaziuza watu wanunue ili ipate liquidity tuingie sokoni. Hizo mara nyingi huwa si recommend watu kununua kwa sababu most of the time huwa ni failed projects. Yeah, lakini kwenye huku ukiona imeshaingia sokoni ni coin ama ni token, it's really good.
Okay.
Na kila coin zina mfumo ambao hauruhusu zenyewe kushare information na coin nyingine kwa sababu ziko yani ni self contained. Lakini token lazima ishare information na coin nyingine kwa sababu ina share network ya coin nyingine. Lakini kila hizi haya magroup yote yana faida zake. Unaona? Na ndio maana ukiangalia mwaka 2017 watu wengi sana wamefanya biashara nyingi, 2017, 16 mpaka saa hizi. Mislead zimekuwa nyingi sana. Ujue kuna kwa mfano hapa Sky mimi nikaa labda nataka kufanya advert. Nikifika hapa nikakulipa kwa kutumia M-Pesa.
It does not mean wewe unafanya biashara ya M-Pesa, si ndio? Ila unafanya biashara ya media, ila you accept payment by M-Pesa. The same applied hata kule. Yaani tuseme tu kile kinachotokea ni kwamba anything that happens in a fiat currency world, na huku nako ni hivyo hivyo kwenye crypto. Isipokuwa huku nakuwa hakuna central party ambayo inafanya governance ya kitu fulani. Yaani ile sehemu moja ya maamuzi. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wamekuwa wakifanya biashara ambazo zinatumia crypto kama mode of payment, wakiclaim kama ni biashara ya crypto. Unakuta wanafanya maponzi schemes. Actually wengi tumepitia huko maponzi schemes, sijui mahype, ambao ni kama betting tu, it's not business at the end of the day. Lakini business kama business, kwa mfano ukiangalia 2017 ilikuwa ni either ununue coin uitunze au uingie utrade. Hiyo ndio typical cryptocurrency business. Ni sasa sana ungeenda upande wa kule kwingine ununue labda pesa fulani uweke ndani usubiri. Kwa mfano dola tunajua zina value yake. Ukiweka ndani kipindi kile nadhani wakati voucher zinaanza kutumika, dola voucher 1000 tulikuwa tunaitaka dola 1. Kwa sababu value ya dola 1 ilikuwa sana 1000 ya Tanzania. Lakini sasa ni 2200 kitu. Kwa ina maana kama mtu angekuwa anatunza dola zake, sasa angekuwa ameshatengeneza double. Ina maana kama ulibuy ukahold hela zako. Lakini trading ni kama unaofanya bureau, kuna ile trading za kufanya exchange, unanunua currency unauza currency, lakini kuna ile ambayo inakuwa unafanya leveraging. Unanunua currency na hii lakini unafanya online kwa kufuata soko la dunia likoje, ambayo nadhani watu wengi wanafanya ndio huleta hiyo forex. Lakini hata kwenye crypto huku ipo. Lakini kuanzia mwaka 2020 kuliibuka biashara zingine ambazo tunaziita decentralized financial services, ambazo ziko more safe kuliko hata hizo nyingine ambazo watu wanafanya za kuleverage, ambao unaweza kupoteza pesa yako muda wowote. Ambao kuna mambo ya staking, kuna mambo ya yield farming ambao ndio yameenda kumudu ulimwengu hata wa metaverse, umeona, na NFT pia. Lakini biashara za huduma za kifedha ambazo tunaziita DeFi, huwezi kutumia coin kufanya. Unatumia token. Kwa sababu zile huwa zinahitaji coin ambayo inaruhusu kubadilishana information kati ya coin moja na nyingine, I mean crypto moja na crypto nyingine. Ndio maana unakuta huwezi ukafanya fixed account ya crypto kwa kutumia Bitcoin, haiwezekani. Unless otherwise uende kwenye version ya token ya Bitcoin ambayo inaitwa wrapped Bitcoin. Unaweza ukafanya, ambayo sasa hiyo ni sio coin, ni token sasa. Kwa hiyo financial services zote ambazo zipo katika mfumo wa decentralization zinatumia token. Na ndio maana unakuta in real sense kila baada ya miaka 4 kuna faida kubwa sana watu wanatengeneza kwenye mambo ya sarafu digitali. Lakini in between hapo watu wana struggle. Kwa hiyo mfano, kutokea mwaka 2017 Januari, kwa mfano Bitcoin moja ilikuwa dola 1000. Imefika December, that time tunaongea, Bitcoin moja ilikuwa dola 20,000, kama milioni 50 na kitu hivi. Watu wakawa wananunua tu, hii ndio muda wenyewe wa kununua, nunua, nunua. Baadaye ngoma ikaanza kushuka. Kwa sababu unajua at the end of the day tunapokuwa tunanunua sarafu ikipanda bei, hata ungekuwa wewe unasema ngoja nichukue kidogo faida. Kumbe unavyouza na kutoa hela unapunguza liquidity kule. Ngoma ilishuka kutoka milioni 56 mpaka milioni 7. Watu pale wakaanza kusema Bitcoin ni ushenzi, ushenzi. Kumbe sasa ni watu knowledge hawana. Kutokea mwaka 2018 March ambapo ilikuwa dola 3,000 ambapo ni milioni 7. Tumekaa kwa miaka miwili. Mwaka jana Bitcoin imefika milioni 169.
I see. Kutoka milioni 7.
Lakini sasa mtu ana kujiuliza kwa nini sasa inapanda au inashuka? Ni kwa sababu Bitcoin kila baada ya miaka 4 huwa ina undergo kitu kinaitwa Bitcoin halving. Ile supply ya Bitcoin huwa inapungua kwa asilimia 50. Na tunasema Bitcoin inakuwa, tunaizungumzia Bitcoin sana kwa sababu Bitcoin ndo coin mama. Na kwa kiasi kikubwa ndo imefanya dominance ya market kwa asilimia 40. Lakini leo ukisema uingie kwenye crypto, sikushauri kununua Bitcoin, it's too expensive. Unaweza ukatumia Bitcoin kama reference coin, lakini ukanunua coin nyingine kama hizo Doge ambazo zina 0 point something, 0 point, ambazo zina uwezo mkubwa wa kufanya elevation kuliko hata Bitcoin yenyewe. Kwa sababu ukiangalia saizi Bitcoin, saizi soko la crypto lina mwezi mwaka jana wakati Bitcoin halving inafika ilikuwa ni trilioni 3 ndio pesa ambayo ilikuwa inazunguka pale. Lakini kama leo Dola trilioni 3.
Dola.
Lakini kama leo imeshuka mpaka dola trilioni 1.8. Na kitu kingine ambacho watu hawajui ni kwamba huu mfumo wa fedha kuna watu wamewapa utajiri na kuna watu wamewapa umaskini big time. Na ndio maana mimi wanashangaa sana watu ambao wanapotosha kwamba yani as if kama huku ndio wenu ukiingia tu basi unateleza tu umeamsha. They don't tell the truth behind. Mtu anaweza aka screenshot kwamba Bitcoin imepanda asilimia 30, lakini hiyo asilimia 30 uipate lazima ulinunua coin kabla haijaanza kupanda. Yani basically ununua ikiwa inashuka. Sasa nani ambaye anakubali kununua ikiwa inashuka? Mpaka uwe na knowledge. Kwa hiyo unakuta mislead zimekuwa ni nyingi, lakini hii ni biashara kama biashara nyingine. The only simplicity ambayo naiona kwenye cryptocurrency mimi ni kwenye payment mode. Yani ni very simple. Nikikutumia saizi wewe hela kufanya malipo hapo ni sawa sana mtu ambaye yuko Marekani within the same second na kwa price ile ile. Na uzuri wa crypto unakutaga nikituma dola 1000, dola 10,000, charge ni ile ile. Dola 1 kabla dola 2, inategemea na network ambayo utatumia. Unaona? Hiyo ndo rahisi. Na tunasema biashara ya crypto si kwamba lazima kila mtu afanye. Kwa sababu ni kama biashara ya madini. We know ya madini yana pesa sana.
Lakini si kwamba lazima kila mtu afanye ile biashara. Hii unaweza ukatumia I mean, mikufu, pete ambayo imetengenezwa nayo. Ndio maana kwenye crypto unaweza ukatumia kama mode of payment. Lakini kuingia kuifanya hii biashara, cha kwanza lazima uwe na mtaji mzuri. Lazima kabla ya kuwa na mtaji lazima uwe na knowledge ya kutosha. Ujue biashara ipi na ipi ni sahihi, kwa sababu vinginevyo ukiingia tu mtandaoni lazima utapigwa tu. Yaani lazima utapigwa. Na mtu yoyote ambaye anazungumza blockchain, I mean especially kwenye crypto, yani lazima alijikwaa sehemu. Lazima, kwa sababu hakuna shule special ambayo inaelekeza vizuri kwamba hapa unaenda hivi unafanya hivi, haipo. Kwa hiyo most of us we learn by mistakes. Unaenda unajikwaa hapa, unajikwaa baadaye ndio unaanza kuambia watu hapa sio. Na hata mimi anyway, kwa saizi Tanzania sina market sana, siko muda mwingi hapa, niko muda mwingi niko nje. Lakini ukiangalia watu wengi wana mislead sana hii issue ya cryptocurrency. Naona sometimes hata bungeni unakuta wanaongea watu wanatengeneza pesa, sijui ni lakini in real sense haiko hivyo.
Wanapiga mamilioni.
The year of 2017 Bitcoin imetoka milioni 56 mpaka milioni 7. Kuna watu ambao waliposti kwamba Bitcoin imeshuka kutoka milioni 50 na kitu mpaka milioni 7. Hawasemi, lakini wataanza kuambia bwana imepanda mpaka dola elfu ngapi, elfu ngapi. Lakini how do you prepare the time ili uweze ku experience hiyo bei? Na ukumbuke sasa hivi tunavyozungumza, kwa mfano Bitcoin, asilimia 90.6 ya Bitcoin zote tayari ziko sokoni. Na ubaya wa Bitcoin ni kwamba zilizoingia either ulizipoteza password zako umesahau, haziongezeki nyingine. Zimebakia Bitcoin milioni 2 tu ambazo hizo zitatengenezwa kwa muda wa miaka 118. Unaona? Kwa Bitcoin ya mwisho itatengenezwa mwaka 2140. Na maana jinsi muda unavyoenda, kwa mfano mwaka 2024, yani hapa unaweza ukarekodi hata mwaka 2024 Bitcoin tutai experience katika bei kubwa zaidi ya dola 70,000. Lakini sasa inabidi ujiandae saa hizi, kutoka saa hizi ndio unaweza kununua kwa. Na basically biashara za crypto nyingi ambazo mimi nazijua, ambazo ukiachana na trading, hizi nyingine hizi zina challenge tu kwamba coin inaweza ikapanda ikashuka, lakini huwezi ku lose kwa kupoteza coin zako ukifanya fixed account au ukifanya ile kuweka kwenye pool kwa ajili ya kukopesha watu wengine, kwa sababu kuna kitu kinaitwa yield farming, hiyo ni ya kukopesha. Unajua, yani ni service zile zile tu. The difference huko ni kwamba instead of doing a contract labda with a certain microfinance au bank, hii kunakuwa ni wewe na smart contract. Ina maana kwa mfano sisi tungekuwa na pool yetu hapa, tunaweka hela, mtu anayekuja kukopa anaweza kukopa mtu ambaye yuko Marekani, hakujui, lakini yeye atakuwa na negotiate na smart contract. Anaacha collateral, anakopa coin zake, muda asipolipa collateral inachukuliwa. Nyinyi ambao mme provide liquidity mnaendelea kutengeneza interest zenu. Lakini uzuri wa huku pia, iwe unakopesha unaweka fixed account, payment ya interest huwa inakuwa kama inagawanyika kwa pool. Yani haijalishi mimi nimeweka shilingi ngapi, ila ile faida inaongea kila siku mnagawana according to how much you have contributed in the pool. Lakini there is no loss ya kusema kwamba unapoteza hela zako. Ila ukienda kufanya biashara zingine ambazo you are dreaming to be a rich in one day, obviously lazima utapoteza tu. Na hakuna pesa kama hivyo watu wanavyofikiria kwamba I can just come in and nikatengeneza pesa. No. The truth is watu hawasemi what is behind the scene, lakini watu wana struggle, people are losing money, but after getting experience unajitengenezea foundation nzuri na ukatengeneza pesa, lakini si kwamba kila msimu inakuwa na pesa hivyo hivyo. That's the another thing. Unajua kuna ile kutengeneza pesa kama kamari, beginners lucky, mtu kapiga pesa nyingi, lakini kuna muda ambao uta struggle katikati. Lakini kuna muda ambao unakuta kabisa kama ulikuwa hauna knowledge, you're going to waste everything. Na ndio maana unakuta Tanzania kwa kiasi kikubwa na Afrika, hata si hata Kenya have very big number of trainees ambao nawafundisha. Tuna challenge moja, tuna confuse kati ya kuwa na pesa na kuwa na knowledge. Ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anaweza katengeneza, watu wanaotengeneza pesa by knowledge wanakuwa na consistency. Ila kuna yule ambaye yuko lucky, anaweza kapiga milioni 10, alafu unashangaa baada ya miezi 6 hana hata 100. Hivyo ni vitu tofauti. Unavyojifunza kuhusu hizi biashara lazima uangalie consistency ya mtu katika kuelewa hivyo vitu, ndio uanze kufikiria kuhusu kutengeneza pesa kwanza.
Anton, kwa maelezo rahisi kabisa, nataka umweleze mtu ambaye anatutazama sasa hivi. Unazungumza kuhusu biashara na of course tumekuwa tukiona watu kwamba huyu unamwona yule anapiga masuala ya cryptocurrency, ana pesa. Biashara ikoje? Faida watu wanapataje na hasara wanapataje? Tuanze kwanza na faida ikoje, kwamba na kuileta kwenye pesa matumizi ya kawaida.
Sawa. Faida ziko za aina mbili actually. Kuna mtu anataka kutengeneza faida in value, yani ana coin kadhaa lakini anataka atengeneze faida in value. Na kuna yule ambaye huwa ana focus kutengeneza faida in quantity, kwanza apate crypto assets ziwe nyingi, kwa sababu crypto ni kama asset ile. Kwa kuna mtu ana focus kutengeneza assets kwanza ziwe nyingi, then anakuja kufocus na value. Kwenye trading wanaofanya leveraging wana focus kutengeneza profit in value. Labda anaweza kanunua coin hii katika bei hii akauza katika bei ile. Halafu labda ana leverage kwamba pesa yangu labda mimi ni dola 1000, ana leverage mara 10 inakuwa ni dola labda 10,000. Unaona? Halafu baada hapo ndo anaingiza sokoni, anaweka order kwamba mimi na predict market ita sell. Ikibuy maana yake ana lose kila kitu. Iki sell maana yake Atapata faida. That is a very risk business kwa mimi, huwa si recommend kwa sababu watu wengi ambao tuna deal nao huwa si watu kukaa kwenye kompyuta muda mwingi. Lakini kuna ile biashara ya kwanza ambayo ilikuwepo ambayo unanunua coin unaziweka, unaendelea kufanya mambo yako. Yaani unaachana nayo kabisa kama umenunua ardhi. Siku ikipanda bei unauza. Hiyo ni safe, lakini it needs patience. Yaani basically ni after every 4 years unaweza kuona faida.
Okay.
Ehe. Lakini kuna kuanzia the beginning of the year of 2020, baada ya kuja generation ya proof of stake, yani kufanya verification ya miamala kwa kutumia power of liquidity instead of kutumia zile mining machines. Ile ndo kidogo ilikuja kuleta wahueni, kwa sababu ukifanya staking fixed account na ukifanya yield farming, kuprovide pesa yako kwenye pool ili watu wengine wakope, unakuwa unapata interest in terms of asset, kwamba kama coin inashuka utakuwa unatengeneza faida, coin zako zinakuwa zinaongezeka. Lakini does not mean kwamba ile kuongezeka kwa coin ndio kutarecover ile loss ya kushuka, hapana. Ila at least as you wait for the price to come, unakuwa na idadi ya coins zinakuwa zinafanyaje, zinaongezeka. Lakini itakapoanza kupanda unatengeneza profit in asset pia vile vile, lakini pia value yake inafanyaje, inapanda. Sasa hii staking na yield farming ni njia ambayo mimi na recommend kwa wengi, kwa sababu unakuwa si kwamba unabaki umekaa kwenye, ukishaweka unaendelea na mambo mengine. Si ukiona bei iko nzuri unaingia pale, unatoa kiasi unachokitaka unaendelea. Lakini trading sawa, kuna watu wanatengeneza pesa nyingi lakini sio consistent. Unaweza ukapoteza pesa yote vile vile. That is a leveraging business.
Oh.
Lakini ukifanya buy and holding, ukifanya staking, basically buy and holding ni biashara ya kizamani. Upgrade yake ni staking. Badala ya kununua tu ukae nazo, unanunua unaweza katika fixed account. Na ndio maana unakuta hata Bitcoin ilikuwa haiwezekani kufanya staking, wakatengeneza nani shadow yake ambayo inaitwa wrapped Bitcoin. Kuna Ethereum ilikuwa huwezi kufanya staking moja kwa moja, unafanya wrapped Ethereum una stake. Kwa hiyo kila coin unaweza ukaiweka fixed account, lakini lazima uwe mvumilivu. Yaani si kwamba ile mtu na kupanda kwa coin usijue kama mtu atakwambia ah, mwezi ujao hii inaweza kupanda. Hapana, hakuna anayejua. Nobody. We are just predicting. Ila hakuna anaweza ka pinpoint exactly kwamba hii coin itapanda siku fulani. Kwa the thing wewe nitakiwa usiwe na over expectation. Wewe weka coin zako, alafu endelea na mambo mengine. Kama una hela ya kufanya hivyo, na sasa usije ukakopa hela ukafanya hivyo. That is a very risk. Usije ukachukua budget ya familia ukafanya hivyo. That's a very risk as well. Ile pesa ambayo unayofanya kabla unaweza kununua ardhi ukaiweka pale, usifikirie. That's what you have to do here as well. Nunua asset weka, lakini uwe na pesa nyingine ya kukusaidia kimaisha, kwa sababu unaweza ukanunua labda let's say tuchukue coin kama Pancake kwa mfano, kuna token inaitwa Pancake. Umenunua katika dola 10. Umekaa mwaka mmoja una expect itapanda, ule mwaka umebanwa vibaya, coin ina value dola 5. Ukiuza maana yake una loss ya 50%. Sasa inakuwa haina maana. Kwa hiyo hela unazoweka kuna takiwa usiwe na plan nazo recently. Lakini sometimes pia inaweza katokea umeweka kesho ngoma ikajibu. Lakini you don't have to think that way. Kwa mfano last week kuna watu walinunua coin inaitwa Biswap. Ilikuwa 0.2 kwa muda kama miezi mitatu. Alafu baada ya miezi mitatu ikatoka dola 0.2 mpaka dola 2 ndani ya masaa mpaka ndani ya masaa 48.
I see.
Lakini sasa hiyo mtu uki explain hiyo scenario kama ndo business ya crypto utadanganya watu, kwa sababu inaweza kukaa hapo miaka miwili mingine isifanye Au ikashuka chini.
Iko vile vile. Oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo mislead zimekuwa nyingi, lakini that is how people are making profit.
Okay.
Lakini ukizungumzia kwenye upande wa loss kama nilivyoelezea kwenye biashara, cha kwanza hapo labda ni mtu kufanya trading, aka leverage trading yake, lakini aka predict market labda itauza yenyewe ikanunua. Lazima apoteze. Unaona? Na basically kwenye crypto trading ya namna hii inaitwa futures trading. Una leverage, yani ni kama wanaofanya index trading kwenye mambo ya forex. Yani ikienda kwa inaweza kushangaa imekupa hata mara 40, lakini ikiondoka haina, utabaki na majivu tu. Umeona? Kwa hiyo it's more likely kama ni gambling tu.
Ah, yeah.
Yeah, na mimi actually watu wengi wana retail traders wengi hawa traders wadogo wadogo kwa kiasi kikubwa ni kama tunaweza tukasema wana predict tu, ni gamblers.
Okay.
Wale market makers ndio they know which direction the market will be heading. Na ndio maana unakuta asilimia 90 watu wanaojifunza forex trading na wanaojifunza trading ya kawaida wanaweza tu kuongea tu kwamba nimetengeneza hiki, na ndio maana wana struggle sana ku screenshot ametengeneza hivi, yani they are trying to prove a point, lakini in real sense they are struggling. Yani huo ndio uhalisia, wana struggle sana. Na ndio maana hata mimi nasemaga kama kuna mtu anaweza kukaa na wewe ukitaka kujihakikisha basi kaa naye, trade naye pamoja, alafu uone matokeo yanakuwaje. Some of the days are good for them, lakini kuna time wanachapika kweli kweli. Na ndio maana mimi I know I have traded, lakini sio fan wa kutrade kabisa. Yaani mimi hiyo ni my hata watu si kwamba watu wengine wasifanye, ila to me I don't advise people to do so unless kama nafanya kama hobby, lakini sio ndio utegemee kama ndio pesa ya chakula eti ukakope uchukue bajeti ya familia, mtakula nyasi.
Kuna matukio yameshatokea. Watu wanafungua makampuni haya, alafu kuna watu wanaenda pale wanaweka hela, baadaye unasikia bana tumepigwa, sijui imekula hasara, mtu haeleweki na nini. Hii huwa ikoje? Yani kumpa mtu No, yani kumpa mtu mtaji na anawachesiwa ikoje hiyo biashara?
Awareness. Aha.
Tumesha kuona makampuni kama hayo.
The thing is, tukirudi kwenye hilo point, ndio maana nikawa nimesema vijana wengi huwa tunakuwa na mihemko na judgment yetu huwa inakuwa ni short sighted.
Okay.
Ukiongea na watu wengi sana, hata mimi mwenyewe, wakati unaanza kujifunza kitu kama forex, unaweza kuona kama hey, unaweza ukapiga miezi 3 unatengeneza faida kwanza, yani mimi nishakuwa, yani mimi noma, yani you don't know hata mtu akwambie kitu gani na wewe unaongea nini.
Ndodoni sasa. Yeah.
Unakuta ukiamka asubuhi umetengeneza dola 200, 300, 400, 500 mpaka 1000.
Kirahisi tu.
Unaweka oda zako zinakubali, una sell zinaenda, una buy zinaenda, una sasa mimi kimebaki nini?
Okay.
Lakini kumbe markets zote, whether za crypto, za stock market, za forex, zote huwa zinakuwa zina season zake. Kuna some of the season market inakuwa hivi, season nyingine market inakuwa hivi, they are not constant. Na ndio maana hata hizi strategy za kutrade ambazo wako nazo sio 100% sure kwamba ukiona sijui head and shoulder imekaa hivi hivi hapa lazima itashuka. Inaweza kagoma. Kwa that's a prediction. Sasa unakuta sometimes, kwa mfano labda wewe ungekuwa umefanya forex kwa miezi 6. Baada ya kufanya ukaona umetengeneza hela. Unakuja unaniambia mimi, "Tony, unaona akaunti yangu hii? Yaani hapa tungepata," wanaambia mchawi mtaji mwanangu. Unaona? Kwa hiyo tukipata hivi unaona tunaweza tukafanya kitu kizuri. Tukipata hela nyingi zaidi tunaweza tukapiga hela zaidi. Kwa sababu unakuta mtu labda ametoa dola 100, amepeleka dola labda 3000. Anaanza kufikiria, ningekuwa na dola 10,000 hapa, ningekuwa dola 300,000.
Yeah, hela nyingi sana.
Kwa anaingia akili kwamba hebu ngoja nikusanye hela. Anza akafungua kampuni, akasajili kila kitu safi. Lakini baada ya ile season ya kwanza kukosa ikifika sasa, kila akiweka ona ngoma ina tofauti. Kila akiweka na ngoma tofauti. Mwisho wa siku mtu anashindwa kwa sababu labda alifanya maamuzi akiwa ame experience one side of the game, hakuangalia upande mwingine. Kwa ndio maana unakuta watu wengi, kampuni nyingi sana, yani apart from trading, lakini kuna kampuni nyingi ambazo watu wanaanzisha kwa mihemko, huwa zinaenda zinafika sehemu fulani, lazima mtu anapitia wakati mgumu, zinaharibika.
Inafunga, yeah.
Na ndio maana unakutaga mimi huwa nashauri sana watu, kabla ya kufanya maamuzi usiangalie kwamba who is the owner of the company, where the company is coming from, ama anakuonyesha kitu gani. Wewe uende ukasome ile biashara nature yake ikoje. Ukishajua utafanya maamuzi kwa usahihi. Na ndio maana ukienda kwenye website zote za mabrokers wa trading au kampuni yote ya trading, anakuambia kabisa investment katika volatile asset kama hizi ni high risk, unaweza ukapoteza some or all of your funds. So before accepting terms and conditions, consult financial advisor wako. They know, exactly, yeah.
Wanakuambia kabisa, wanakuchana kabisa.
Kwa sababu
Pesa ikipotea usimlaumu mtu.
huwezi kumlaumu. Na ndio maana ukuta ule mwaka wa corona makampuni mengi sana ya financial management yalikufa, especially ya forex. Kwa sababu market ilienda ikafanya vitu tofauti kabisa yani, ambavyo havijawahi kutokea katika miaka mingine.
Okay.
Kwa hiyo basically watu huwa wanaangalia, watu wanafanya judgment ya biashara kwa kumwangalia labda Sky yuko pale ana hela, atakuwa na hela yule. Mimi wacha niende tu nikaweke hela tu. Lakini hajui hata hii biashara ikoje, mwisho wa siku anaanza kumlaumu mtu, kumbe yeye mwenyewe alifanya maamuzi kwa mihemko. Kwa hiyo basically mimi nadhani watu wa focus sasa kwenye kupata elimu zaidi, more than doing judgment by looking at somebody who's successful. Kwa sababu wewe hujui kapitia wapi na hujui amekwepa mishale mingapi. Inawezekana labda hata yeye akikwambia hivi, lakini mwambie nifundishe kwanza, ndio uanze kutoa pesa, labda unaanza kurisk pale. Na lazima ujue na risk fully ama nafanya calculated risk. Kwa sababu sometimes kama hiyo amesambia you can lose some or all of your funds. That means hiyo sio calculated. Yani kitu kikiumana basi hela yote inaenda.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo at the end of the day ni bora ukajua unacho risk ni nini. Na wanasema golden rule ya investment ya kwanza, kama huna experience nzuri, invest what you can afford to lose. Yaani usije ukaanza kulaumu watu, weka kile kitu ambacho hata ukipoteza hakitakuuma. Utaanza kujirudia mara pili kwamba nilikosea wapi. Lakini watu wanaonaga, anaanza kama labda mtu alisoma naye, amefanikiwa, jamaa amefanikiwa vipi? Anakuja kwako, anakuuliza maswali, anakujaji kwa pale ulipo wewe, kwa sababu labda pengine mmezoeana. Lakini anasahau kwamba pengine wewe umeanzia mbali. Kwa hiyo unakuta anaenda kuchukua mkopo, anaenda ku trade forex. Yaani hamna hiyo, siwezi kushauri mtu. Unachukua mkopo, bajeti ya familia, unauza mali, unaenda kwa trade. Hamnaga story kama hiyo. Yaani lazima uta bankrupt.
Okay.
Lazima. Na basically I think watu saizi wajitahidi sana pia hata mtandao unavyoingia. Unaweza ukaenda kusoma na ukapata wrong information vile vile. Kwa hiyo yani sijui hata nisemeje. Yani watu wasio na mategemeo makubwa sana hivyo kabla hawajajua vizuri upande huu umekaa vipi. Kwa sababu ni kitu ambacho bado kipo under development.
Okay.
Of course it's having advantages. Kwa mfano saizi unaona katika vita ya Russia na Ukraine. Russia wamemzuia Swift haifanyi kazi, kila kitu wamezuia, lakini mshikaji ana survive kwa sababu gani? Alidiversify pesa kwenye crypto. Na crypto hakuna sehemu unayosema nchi ikasema bwana tunazuia crypto.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa ana survive kwa sababu hiyo. Wananchi wa Ukraine Baada ya kuanza kukimbia kimbia, benki zao zote zilifungwa zikawa hazitoi hela. Lakini walisurvive kwa sababu gani? Kwa sababu ya crypto. Kwa sababu crypto mimi nikikutumia, yani wewe utatumia hata ukienda sijui Malawi. Imagine kuna maagent au kuna, kwa mfano kama Kenya kuna ATMs kabisa za kuuza, South Africa kuna ATMs kabisa. Kwa hata nikipoteza simu imagine nakumbuka password zangu, au kama kuna watu nyingine zinatumia maneno 12. Nikifika kule nikanunua simu nyingine nikaweka nikatoa hela zangu. Kwa hiyo it's something ambacho kina advantage lakini still under developing. Sasa kwa sababu watu wengi wanavyotaka, unajua ubaya wa Tanzania na wa Afrika au mtu yote ambaye yuko desperate, akitaka kitu huwa ana focus kwenye uzuri kwanza. Ukimwambia bwana hii kitu ina high risk na ina high profit, yeye anasikia tu high profit. Hii risk yeye hataki kuisikia. Lakini at the end of the day kumbe nitakiwa ujaji kote kote. Unaona? Kwa hiyo ndo maana anasema watu inabidi wajitahidi kudedicate muda wao kabla hajaamua kutumbukiza pesa nyingi, lazima ahakikishe kwamba ameelewa kile kitu kinazungumziwa ni. Sio kwa sababu mimi nazungumza au fulani anaona amefanikiwa au vipi. Wewe umeelewa? Ukielewa ndio ufanye maamuzi. Na sometimes unaweza ukaisoma ukaiangalia ukaona kabisa it's not line of your business. Yaani baada ya kuona kabisa hii bwana hapana. Kwa mfano madini, tunajua madini yana hela sana, lakini mtu akikusimulia unachimba vipi madini mpaka uyapata, unaona kabisa huku mimi hapa.
Hii siwezi.
The same apply hata huku. Lazima usome, ujue nature yake, possibilities za kupata profit na kulose, na wewe maisha yako na target gani, je zina align? Kama hamna, achana nayo. Unaweza kutumia katika payment mode, lakini when it comes to maximizing your profit, si lazima utumie hii kama unaona kabisa haikufai. Na utajua kama haikufai, lazima udedicate muda wako kwenye kutafuta knowledge. Na sio knowledge tu, knowledge sahihi.
Okay.
Yeah.
Last time wakati naongea na wewe,
Yeah.
mara nyingi kama nakumbuka muda wote ulikuwa ninyi mko mna simu ama laptop mnaangalia zile charts na nini.
Charts, yeah.
Sasa hivi haufanyi hivyo. Nini kimebadilika?
Yeah, sasa basically kama nilivyokuambia mimi sasa hizi sifanyi trading.
Okay, kipindi hicho ndio ulikuwa unafanya.
Yani nilikuwa nafanya sana.
Kwa hiyo mtu anayefanya trading ndio ule muda wote yuko na simu na ameweka nani pale.
Yeah. Na basically trading inabidi uwe mtu ambaye uko na muda wa kutosha kukaa na kompyuta yako. Yeah.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi kipindi kile ilikuwa rahisi, hata wewe kipindi kile ungetrade ungepata hela kwa sababu Bitcoin ilikuwa inapanda tu. Kwa hizo zilikuwa zinapanda. Yaani ukinunua saa hizi inaweza ika retrace kidogo, baadaye unafunga order.
Aha. Yeah.
Kesho ukiamka tena ukinunua tu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi ya kununua na kuuza.
Okay.
Lakini soko lilivyoanza kufanya hivi, hapo unaona kabisa hii ngoma si tukapoteana.
Mkapoteana.
Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vipo.
Okay.
Na kwa upande kwa mfano wa, yani ukiangalia blockchain jinsi inavyoenda kutambaa. Sasa hizi ukiangalia kuna mfahamu kuna jamaa anaitwa Logan Paul.
Nani?
Logan Paul.
Yeah.
Yule jamaa Ana kadi fulani anaivaga hapa inaitwa Pokemon card.
YouTuber na boxer. Yeah. Yeah.
Ile ni kadi ya NFT ile.
Ah.
Kwa mfano hizi picha siku za kina Mona Lisa siku hizi zinakuwa zinauzwa, zilikuwa zinafanywa auction. Siku hizi kuna NFT zake.
Okay.
Wasanii wengi sasa ambao wamesha undergo hii evolution, akitoa album anaitia kwenye NFT.
Nataka tu nitakupa muda tufundishe kidogo kuhusiana na NFT, ikoje na nini.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
So hiyo tulia nayo kidogo.
Tuiache kwanza. Sawa.
Bado tusalie hapa hapa kidogo kwenye cryptocurrency.
Yeah.
So ikoje hii biashara kwa Tanzania? Watu wanafanikiwa naona au bado ni ngumu?
Unajua anyway, watu kuwatoa step moja kwenda step nyingine inafanyika hiyo kitu inafanya.
Yeah.
Lakini kwa kiasi kikubwa unajua unavyozungumzia kufanikiwa, maana yake usha create base nzuri na una consistency na kitu unachokifanya. Hiyo unaweza kusema kwamba sasa hapa tumefanikiwa. Lakini kama consistency hamna, huwezi ukatem kama hiyo ni biashara ambayo ina mafanikio. Asilimia kubwa ya watu ukiangalia bado tuna up down up down. Mwingine sasa unakuta akapanda akashuka akapotea kabisa. Kwa hiyo na ubaya ambao upo nadhani ni kwa sababu ya tunapata information ambazo zina mislead. Yaani tunasikiliza sana kwamba bwana kuna mtu fulani katengeneza pesa, mfuate yule. Lakini yule mtu akifika pale anaweza asikwambie uhalisia wa biashara. Kwa watu wengi wanakuwa wanaingia kule wakiwa na mategemeo makubwa ndani ya muda mfupi. Iki turn out to be different, mtu anaichukia, yani hata kule kusoma tu hataki. Kwa hiyo changamoto zimekuwa ni nyingi, na basically hata mimi nilifika stage sasa nikawa nashindwa hata kufundisha kwa sababu ubaya wa Tanzania anaweza akafanya biashara fulani ambayo ni kama gambling, akapata hela. Baada ya pale huyo mtu hawezi kumuelekeza kitu yani. Yaani mimi nina hela au unaniambia nini? Unaona? Yaani yeye anajua kila kitu. Kwa hiyo at the end of the day unakuta kwa mfano mimi, yani nikiendaga Kenya, yani watu wanakusubiria kwa hamu. Unaona, wanakusubiria kwa hamu wapate shule. Na kwa sababu mimi kwa mfano Kenya nimeanza kupata market sana mwaka jana. Yaani over all the years ndio uone sasa. Yaani saa hizi ndo na jina. Yaani kuanzia mwaka jana ndo nimekuwa na jina vizuri kule.
Okay.
Hata Nigeria pia nadhani naenda next week. Yaani nako nimepata jina saa hizi baada ya kufundisha ma video YouTube mengi, and I think one of the video ambayo imenipa engagement kubwa kwa Kenya ni ile video ambayo tulifanya 2018. Watu wamekuwa wakinitafuta sana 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 sana.
Interesting, yes.
Nadhani hata nilikutafuta last time nikakwambia that video has brought me a very big mileage.
Yeah. Nilishangaa.
Yaani kuliko hata unavyofikiria.
Okay.
Yeah, wamenitafuta sana watu na nimekuwa nikijitahidi sana kuwaelekeza watu waweze kujua kwamba Hii biashara ni nzuri, ipo, inaweza kukufaidisha, lakini not overnight. In case ikakufaidisha overnight, that means you have been preparing those, yeah, that overnight, unaona? Kwa hiyo kwa Tanzania anyway, kuna watu hapo ambao wanatengeneza hela, lakini kwa kiasi kikubwa wengi wana claim wanatengeneza pesa. Ila ukienda kwenye maisha yao halisia bado biashara ni ngumu. Na ndio maana hata unakuta sometimes hata nadhani hata serikali ingeangalia utaratibu mzuri wa kuweza kusaidia kwa kupata information halisia, sio hizi watu wanaona tu ah, yule anatengeneza hela. Watu wengine wanataka tu kuongea aonekane kwamba kuna hela, lakini in real sense hii industry ina struggles kama tu ambavyo industry ya madini inafanya. Yaani kuna kipindi unaweza mkakaa miaka 3, kwa hiyo nilinunua dola 500 iko dola 100, yani miaka 3 ngoma imekaa 100 tu. Una revive profit zako.
Yeah.
Unakuta mpaka usubiri. Sasa unaposubiri unakula nini? Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku siwezi kuiterm Tanzania kama ni moja ya nchi ambazo zina benefit sana na crypto, ila na term kama ni moja ya nchi ambazo zinatumia sana crypto kwa Afrika. Lakini ile consistency ya kutengeneza profit haipo. Yaani huwezi kuona mtu anasema kwamba mimi bwana, mimi toka naanza naenda hivi.
Oh.
Fine. Kwa mfano mimi sometimes inanisaidia kufundisha kwa sababu unakuta labda nimenunua coin ziko bei ndogo. Kwa mfano sasa nazifanyia staking. Lakini nikienda Kenya nikifundisha sana nilipa. Nikifundishwa nalipwa, ile ndio inanisaidia mimi kusurvive kwa sababu ya jina sasa. Hapo jina ndio linakuwa linanifanya mimi na survive. Lakini portfolio yangu inaweza nikaisubisha hata kwa miaka 2 nisiiguse. Ila baada ya miaka 2 inaweza ikanisaidia tena. Baada ya pale lazima ishuke kwa sababu chart ya crypto huwa inajirudiaga vile vile. Lazima ifanye extreme price, itafanya price correction, itafanya stabilization, itafanya continuation, ita extreme. Lazima irudi tena. Yaani haiwezi kwenda direction moja.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni sio rahisi hivyo. Sometimes lazima mtu uwe na side business either within the category au uende outside the category, lakini si kwamba utakuwa na business kwa sababu hata naye trade anaweza kapata miezi 2 alafu miezi inayokuja yote akana lose it. Yeah.
Na cha mwisho kabla tujahama kwenye hii, kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye cryptocurrency, kwenye biashara hii, afate step gani sasa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana elimu aipate wapi?
Mi nadhani kwa sahizi kuna of course kuna vyuo ambavyo vinatoa elimu. Mi nadhani nilikuwa na mwanafunzi mmoja ni Dr. UKMC huko. Alinitafuta nikamfundisha, ilikuwa mwezi wa 12. Baadaye akanipigia simu akaniambia, I said, teacher, nilikuwa nimeingia kwenye chuo kimoja kusoma diploma ya blockchain. Nimeona ulivyofundisha ni vitu vile vile, yeah.
Okay.
Akaona kozi na outline, kwa hiyo alifanya tu mtihani na akapasi. Kwa sababu mimi nimekuwa nikichimbua hivi vitu kwa muda mrefu.
Yeah.
It does not mean kwamba najua kila kitu. Yani there is no way ukikutana na mtu akakwambia mimi najua kila kitu kwenye blockchain.
Akisema hivyo anakudanganya.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Yeah.
Haiwezekani. Hata mimi mwenyewe kuna vitu vingine sivijui. Anaweza kutokea mtu ambaye nimemfundisha mimi jana akaenda akasoma kitu na akaja kunielekeza mimi vile vile, kwa sababu it's a very broad project na it's still under development.
Okay.
So naweza nikalala leo, kesho ikatokea information nyingine mimi nisijue. Unaona? Kwa hiyo watu watafute watu ambao yani kabla ya kuinvest pesa wainvest kwenye knowledge. Lakini knowledge wanazipata wapi? Lazima watafute either kama umekosa mtu wa direct wa kumfuata, unaweza ukatumia hizi vyuo ambavyo vinatoa hii elimu. Vipo vyuo basically Canada ndo kuna vyuo vingi ambavyo vinatoa diploma. Lakini sasa kusoma online, yeah, kusoma online nao ni another challenge kwa sababu wewe mwenyewe inabidi udedicate muda wako kusoma.
Aha. Ni online hiyo. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo basically hata ndio maana hata mimi mwenyewe tarehe 8 mwezi wa 5 nimeamua kuandaa hiyo blockchain event ambayo tutaifanyia Serena, ambayo itakuwa for free.
Okay.
Ehe, tutatoa elimu ya jumla kuhusu blockchain. Sasa tutazungumzia cryptocurrency pekee, tutazungumzia blockchain in general kwamba ni vitu gani vinaweza vikakava na mwanga wake. At least sasa mtu akienda kutafuta aweze kuongeza knowledge, anajua foundation yangu mimi iko wapi.
Okay, basi hapo ndio pazuri penyewe tutaongea kwenye part ya tatu ya interview hii hapa.
Yeah. Okay.
Tutapata break fupi. Hii ilikuwa tu ni overall biashara hii ya cryptocurrency Tanzania ikoje kwa juu juu. Tukirejea nataka ni tupe elimu kidogo kuhusiana na NFT ambayo nilikuwa naitafuta sana pia mimi nijue, kwa sababu nimeona watu wengi wakiongelea hii NFT ni kitu gani. So endelea kuwa hapo.